Hawa watu walitaka kumuua Tundu Lissu tena akiwa kazini. Mungu akagoma. Wamekataa kulipia matibabu yake. Misaada ikajitokeza, ametibiwa na sasa amepona. Ametangaza anarudi nyumbani mwezi na tarehe aliyoisema. Hawataki kuona anarudi nyumbani akiwa mbunge. Hivi wanafikiri kwamba mkono wa Mungu uliozuia mauti, mkono wa Mungu uliomtibu Tundu Lissu utatishwa tishwa sana na Lissu kunyang'anywa ubunge? Hivi wanafikiri kwamba Tundu ambaye amenusurika kufa, uhai wake ulinusurika kimuujiza, anaweza kuthamini ubunge kuliko maisha yake? Kama walifikiri wanamtesa Tundu, nadhani sasa ndio wanajitesa wao. Nimeandika kitabu kinachosema John Magufuli, An Epitome of Cowardice, yaani John Magufuli kielelezo cha woga. Nimechambua aina 14 za hofu inayomkabili Rais Magufuli katika kitabu hicho. Hivi vitendo wanavyotenda, haya mambo ya kijingajinga wanayojihusisha nayo leo, ni kielelezo cha hofu ile ile ninayojadili katika kitabu. Mtu yeyote mwenye akili timamu anayefuatilia siasa za Tanzania anajua na anaelewa kwamba Job Ndugai, spika wa bunge, hafanyi mambo haya kwa kujituma. Kuna nguvu kubwa nyuma ya Ndugai. Kuna maagizo mazito nyuma ya Ndugai. Na mojawapo nimeambiwa limetolewa juzi baada ya kikao cha kamati kuu ya CCM kwamba amvue Tundu Lissu ubunge. Hofu, woga ni kielezo cha yale ambayo wanajaribu kuficha, lakini bahati mbaya hayafichiki. Na kwa sababu hiyo, hata wale ambao siku zote tunawaita wasiojulikana wamejifunua kirahisi, wanajulikana.